Chetu cha Citizen TV. Kuna ambapo tumeweza kushuhudia ghorofa moja, tumeweza kupata habari kwamba kuna ghorofa moja ambayo limeweza kufanya maporomozi na kuwaua watu wengi na kuumiza watu kadhaa. Na kutokana na maporomoko hayo tumeweza kupata mshukiwa aliyeshuhudia ghorofa likianguka. Haya, tuacha tumpate.
Haya. Hii ghorofa tulikuwa na ndugu yangu tulikuwa kwenda tu hivi, tulikuwa anaenda kuangalia vitu uliende hapo kwa Mblozi. Alafu kidogo hivi tukasikia ni kama mtetemeko wa ardhi imetingizika. Ah, sisi tukasema hiyo inawezekani ama tengaja. Ama tengaja imeweza kutingika kama kawaida. Unajua hapa kuna mtengaja inatingikanga. Alafu tukasikia kidogo kidogo baridi ile, inajua ile baridi ile inafuma. Ikafuma hivi, halafu hiyo ghorofa ikapika kiraki katikati hivi. Vilipiga kiraki katikati hivi, mimi na ndugu yangu Mose tukatia kula kwenda chini ili mawe ya kutoka juu yasituangukie. Alafu kuna hapo ndani hapo kuna mzungu alikuwa anaishi hapo ndani na mwanakenya Rolende White Nyoro. Waliweza hawakukufa, lakini walipelekwa hospitali kwa general. Sasa wanaendelea kupata matibabu, hata kama manazi wetu wako mgoma, lakini tunajua kuna wale madaktari expert ambao wako huko ndio kuwapea matibabu maalum. Lakini tunaomba tu serikali iweze kukuja kutafuta huyo mwinjini mwenye alitengeneza hii ghorofa aweze kutinganiwa paka ngoli, hawezi kutuharibia mali yetu hapa ya Keroka. Hata hapo chini kando hiyo ghorofa kuna isa ikayana ilikuwa hapa, ilikuwa hapa. Masa mawe yameanguka sakani, sijui leo ndarara wapi, ndarara wapi kaki leo.